Ujue.
Akili, uko vizuri?
Niko poa, niko poa.
Mambo yameenda sawa sawa?
Ya, kama kawaida tulivyotarajia.
Valentine mmeenjoy?
Tumeenjoy kwa sababu hat-trick ni zawadi ya wote wananchi, tumeenjoy kuipata na tumefurahi kwa kifupi. Kwa hiyo tuko fresh na tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi mkubwa ambao unakuwa una matumaini ndani yake kwetu sisi wananchi. Kwa sababu sisi sasa hivi hatutaki kuongoza ligi. Ndio mpango wetu. Sisi lengo letu tunataka kuchukua ubingwa. Na ubingwa unaochukua kuanzia tarehe 8. Kwa hiyo hizi ni ishara nzuri kuelekea tarehe 8. Na hii imezidi ile gusa achia twende kwao. Gusa achia haina goli 6. Lakini hii hapa ya mwalimu huyu hapa, hai falsafa hatari. Hapa wachezaji bado hawajaelewana ndani ya mfumo wa kocha mpya. Tunashinda goli 6. Je, wachezaji wakiingia kwenye mfumo wa mwalimu, kuna mtu hali 8 hapa? Kuna mtu atakuwa hali 8 kweli? Kwa hiyo mpira ndo ulivyo. Sisi tunaenda nao mdogo mdogo. Si hatuangalii maneno ya watu, tunachoangalia kushinda mechi zetu zote ambazo zimebaki. Kama ikipatikana suluhu, ujue tumeamua sisi kutoa suluhu. Hakuna timu ya kutu.
Mnaamuaga?
Ya, kwa mfano kama wengine walishaanza kukata tamaa Ubwela, sisi tukaamua, tulicheza tukawa tunaongoza ligi, wenyewe wamesuluhu. Na sisi hatukutaka kile kitu, sisi tutakaongoze ligi mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Hapo ndo wananchi tunakwenda kutoa makucha yetu. Mtu anakula 7 na ubingwa anaupoteza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi tungekuwa tunaongoza ligi, wao wanashika nafasi ya pili Ubwela, hii ligi wangekimbia mapema. Na sisi tunataka tuende nao tuwatamanishe. Tunataka paredi la mwaka huu linoge, paredi la mwaka huu liwe funga mwaka, wengine wanune, wengine tufurahi. Kwa hiyo lazima tuende nao taratibu mdogo mdogo ili waje kuumia. Ndio lengo letu sisi wananchi. Kwa hiyo kushinda tunaamua sisi, kuto kushinda tunaamua sisi. Hivyo ya.
Leo Israel Mwenda naye ameingia kambani.
Ya, ni moja kati ya mabeki ambao kwa nchi hii wachache sana wenye uwezo mkubwa kama Israel Mwenda. Israel ni beki ambaye anacheza kwanza, anatoa pasi zake vizuri, ana spidi, anapiga cross, anaweza kutoa pasi za mwisho, anaweza kufunga kama leo mlivyoona. Kwa hiyo hii ni maana kwamba mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga anaweza kufanya chochote wakati wowote anapoamua. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa, hatupigi tu makelele, hatujilizishi kujilizisha kwamba tuna timu. Sisi timu tunayo jamani. Yaani wananchi mashabiki tuliomba viongozi wasilete kocha yoyote, timu isiwe na kocha. Timu isiwe na kocha. Kwa sababu tunaamini timu yetu ina uwezo mkubwa, inajiweza.
Kucheza bila kocha.
Ya, tunaweza kucheza bila kocha kwa sababu wachezaji wote ndani makocha. Wote wachezaji wana experience na michuano yote, hususan ligi tumechukua mara ngapi? Mara 3 mfululizo. Sasa hivi tunakwenda kuchukua mara ya 4. Hakuna mtu wa kutuzuia. Sema ndio vile tunataka kunogesha ligi.
Kwamba
Tunasuluhu ili tunogeshe ligi na wengine waje wafurahi. So kila siku tunafurahi sisi tu. Na wengine tunawapa furaha kidogo wafurahi, alafu tunakuja kuwakabia kwa juu tarehe 8.
hat-trick ya pili kwenye ligi, lakini ni Young Africans tena, na hii ikiwa Stefan.
Hapo kuna kitu unasahau. Hat-trick ya pili lakini na ushindi wa 6-1 mara ya pili. Yaani tuna vitu viwili hapa ambavyo watu hawajawahi kuvifanya.
Moja mara ya pili.
Kwanza si ndo timu yenye magoli mengi zaidi, hakuna timu ambayo inaweza kutufikia. Cha pili ni kwamba sisi ndo timu ambayo tumepiga hat-trick 2, alafu sisi ndo timu ambayo tumeshinda magoli 6-1 mara 2. Kwa hiyo hakuna timu nyingine ambayo inasogelea hizo rekodi. Ni rekodi kali na ni rekodi za kutisha. Nani atakuwa bingwa? Takwimu zinajionyesha. Alozidi kwa kila kitu, timu zote, huyo ndo atakuwa bingwa. Ndo sisi hapa Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.